Siwezi nimtetee Magufuli sana kwamba hajui habari zangu. Mimi ni pekee katika nchi ya Tanzania na ulimwengu, na hati hizi nimezipewa Ikulu kule. Kwa hiyo dokumenti za hizi hati zipo kwa marais wenzake walioondoka. Alafu mimi mwenyewe nishampelekea barua mpaka Ikulu, na barua hiyo akawapelekea watu wa madini. Watu wa madini walipokuwa wanataka kunijibu wakaniandikia barua kwamba tumepokea barua kutoka kwa rais, lakini hawakunieleza rais aliwa instruction nini. Hata kama wamepokea barua yangu Ikulu, waliambiwa nini? Ile barua imeandikwa madudu tu, vijana wangu, haikuwa barua nzuri hata kidogo, kwa sababu barua ya kumletea mtu unafikiri hajui, si msome. Wewe unasema wewe mzee wa kimataifa, sisi tuko wizarani sasa hivi, umeshapita huko juu yetu. Kwa hiyo haki zako zinaangaliwa na Ikulu, na Ikulu kuna sheria namba 9, na hiyo sheria namba 9 tunasisitiza kwa barua hii kwamba hata kama ni kitu unachotaka kulipwa, ulipwe na rais. Mwasisitiza kopi iko wapi inaonyesha kwamba mmempelekea rais. Nikamwandikia rais barua nikiambatanisha hiyo barua, Mheshimiwa Rais, mimi ndio maana nimehangaika na hao wizara miaka mingi sana, ndio maana nimekuletea barua wewe mwenyewe binafsi. Nachokuomba, hebu angalia ninavyoandikiwa barua za ajabu kwamba wewe ati ndio unaweza kunilipa, lakini hakuna kopi inaonyesha kuwa hii barua nilionayo na wewe una, wakati wewe umewapa barua kutoka Ikulu, lakini ulipowapa wewe sikujua uliwaambia watekeleze nini. Hii ndio vijana wangu iliyokuwa inanipa tabu kwamba nionane na Rais Magufuli, hii barua zangu zinapotelea wapi? Ni kweli katika dunia hii vijana kuna kupigana vita. Ugunduzi niliofanya wale utamani watu wengi sana, mpaka wengi walifanya hata mambo ya kuhonga, mpaka kuninyang'anya viwanja vyangu kule Mererani.
Kwa hiyo mzee, ukikutana na Mheshimiwa Rais sasa hivi, ni kipi hasa ambacho unaweza ukamwambia?
No. Kwanza cha kwanza kuambia, angalie hali yangu mimi nilivyo. Mimi nastahili kuishi hali hii niliyo nayo wakati nimefanya kitu kikubwa chenye heshima katika ulimwengu mzima. Yeye mwenyewe angalie, nastahili kuishi maisha haya. Hayo yote ndio yanaletea maradhi jamani, kwa kuona mimi nisingestahili kuwa hivi. Ile kufikiria inanipa taabu. Kule kijijini watu wenzangu, mzee muongo wewe, sio mgunduzi wewe. Ungemfuata Rais Muombe. Rais Magufuli ni rais wa wanyonge, asinge kutupa wewe huko unatembea na kabaskeli. Sasa wenzangu nao wanani frustrate, unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana ningeonana naye, hata kama yapo mengine nitakayoongea naye ni ya kuhusu mambo ya Tanzania kitaifa, kinchi. Hizo ni siri za nchi, siwezi kuambieni nyie kwamba kuna nini na nini na nini na nini. Hayo ni mimi na rais wangu, na nilisema ni mimi na Makonda, kama angeniruhusu Makonda ili anipeleke kwa rais. Kwa swali lako nimelijibu.
Nashukuru sana. Labda kingine utukumbushie tu kwamba madini uliyagundua mwaka gani na wewe ni
1967 Januari 1966 niligundua gypsum stones pale kijiji changu ninachoishi. Ndio mapato ya kijiji changu sasa hivi kwa biashara hiyo ya gypsum. 1967 Januari Tanzanite pale Mererani. Na vijana wangu, sio kwamba niligundua kwa kutoka Makanya na kwenda Mererani. Mimi asili yangu nilikuwa naishi pale na baba yangu Mererani. Nimesoma town school pale Arusha. Nimepasi pale, nimekwenda Mringa Middle School miaka hiyo. Nimesoma pale mpaka mwaka 1957 darasa la 8. Nikarudi Mererani. Nikaendelea na kujifunza mambo yangu ya madini, ndio mpaka hivyo nikaweza kugundua.
Sawa mzee. Kuna wapo wengi ambao wamegundua vitu mbalimbali ikiwemo wewe umegundua madini.
Na
Endapo wewe ukabahatika kusaidiwa, kuna wengine ambao nao hawajaona. Labda sasa unatoa wito gani kwa serikali hii ambayo umesema ni sikivu?
Hii serikali ilivyokuwa sikivu na inavyotaka kutengeneza nchi yake kimapato yasiharibike, naamini kwamba wangelisaidiwa na walio hata watakaogundua vitu mbalimbali, nchi yetu ingekuwa na neema kubwa sana. Kwa sababu ugunduzi sasa hivi tusitazamie wazungu. Wazungu wao wanakuja kufanya ulanguzi tu. Ugunduzi ni wetu sisi Waafrika wenyewe. Ndio maana nawaambia ninazo siri nyingine mimi za kuongea na Magufuli za kuhusu madini hayo hayo hapa nchini. Leo kwenu hapa siwezi kutamka.
Mimi naitwa Asha Jumanne Ngoma, ni mtoto wa mzee Jumanne Mhero Ngoma ambaye ndiye mvumbuzi wa madini ya Tanzanite. Ni mtoto wake wa sita kati ya watoto 8. Lakini wengi wananiuliza kwa nini mimi ndio sana sana wananiona nikizungumza kuhusiana na swala la uvumbuzi wa mzee wa madini ya Tanzanite. Ni kwa sababu mimi ndiye nimekaa naye muda mrefu kijijini wakati nasoma, na nilikuwa ninamuona anavyohangaika kwa swala lake ili kiasi kwamba ilifikia kipindi mimi bado ni mdogo, lakini anatuacha kijijini, anatukabidhi kwa watu watuangalie, anakuja Dar es Salaam kufuatilia swala lake hili la uvumbuzi. Anakaa Dar es Salaam wakati mwingine miezi 6 mwaka akifuatilia. Sasa mimi lilikuwa linaniumiza sana kiasi kwamba nilivyomaliza shule mwaka 1999 na kufanikiwa kuja Dar es Salaam, nikamwambia baba, ninakuomba hebu nisaidie, naomba na mimi nijaribu kukusaidia hili jambo ili upumzike, nikiwa na malengo kwamba akae pale kwa sababu aendelee kukaa na wale wadogo zangu wengine waliobaki, kwa sababu mimi natoka kuja na mimi chuoni. Lakini jambo hili mimi mwenyewe nimejaribu kulifuatilia, sasa hivi ni miaka 18 nalifuatilia kuweza kuona kwamba labda mzee anaweza akapata haki zake. Lakini kwa kweli kwa majibu ambayo tunayapata hayaridhishi. Tunaambiwa kwanza kwamba hamna sheria ya kuwaenzi watu kama hawa, hamna sheria ya madini. Yani hiki kitu ni kipya nchini kwetu, labda tutafiti kwenye nchi za wenzetu kwamba wao wanafanya nini, wanawaenzi vipi hawa watu. Na mimi huwa mara nyingi nawajibu kwamba tutaangaliaje nchi zingine wakati zile nchi hazina kitu ambacho ni unique kama hiki cha kwetu. Matokeo wakati mwingine hapa anapata na dhihaka, wengine wanakuambia kwanza wewe ni mtoto wa kike, huku wewe ushaolewa, huku kwa mzee Ngoma unafuatilia inakuhusu nini? Kwanza haikuhusu wewe, kama ni kufuatilia kafuatilia haki kwa mumeo, lakini sio huku kwa mzee Ngoma tena hakuhusu. Ilifikia kwa kweli kipindi kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe ikawa inaniuzi, nikaona kwamba labda mzee ananidanganya, ili swala la ugunduzi si la kwake. Nilijaribu kufuatilia mpaka watu ambao ndio waliokuwepo enzi za Nyerere wakati anapewa huo ugunduzi. Nilijaribu kwenda nikawaona na nikawauliza, hivi ni kweli mzee wangu ndiye aliyefanya kitu hiki na nyie ndio mliompa certificate hii? Na wengi walidhihirisha wakaniambia ni kweli, tunathibitisha kwamba ni. Na uzuri wake hao watu mpaka leo wengine wako hai, akiwepo Cleopa Msuya, akiwepo Mustafa Nyang'anyi, akiwepo Simon Mbilinyi ambaye ndiye aliyetumwa na Mwalimu Nyerere kipindi hiyo kwamba nenda ukachunguze kati ya hawa watu watatu ni nani mvumbuzi wa madini ya Tanzanite. Na dokumenti ipo ya kurejesha majibu kwamba mvumbuzi ni Jumanne Mhero Ngoma. Mapendekezo ni kwamba alipwe haki zake zote zinazostahiki. Sasa katika hizo haki zake zinazostahiki alizozionyesha, Nyerere akasaini akasema nakubali, ile dokumenti ipo. Kwa baada ya kuthibitisha na Simon Mbilinyi kwamba ile dokumenti ni kweli, sasa tunajiuliza katika serikali zote hizo zilizopita mpaka leo, hizo haki ambazo zilizoonwa na Nyerere kuhusiana na mvumbuzi huyu ni zipi? Kwa hiyo kutokana na sisi kama familia tunaiomba serikali hii ya awamu ya 5 ni sikivu na pia inajali wanyonge. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli aliguswe na jambo kama hili, kwa sababu tunaposema uzalendo, uzalendo ni jambo kama hili. Kwa nini tusienzi vya kwetu? Kwa nini tunapenda kuenzi vitu vya wenzetu? Kwa nini tusianze na cha kwetu kumwezi mzee kama huyu? Tunapomwezi mzee kama huyu aliyefanya kitu kikubwa kama hiki cha taifa ambacho yeye mwenyewe rais amekiona kwamba ni kitu kinafaa na amekijali na anakipenda mpaka ameamua kupiga uzio. Lakini sidhani kama Mheshimiwa Rais anajua kwamba mvumbuzi wake yupo na ni huyu. Leo hii huyu mzee ana matatizo kama hii, ana paralyze. Sisi kama familia inatuuma kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya karibu ya pili anapata tatizo kama hili kwa kuhangaika, anatafuta haki zake. Hizo haki ni zipi?
Kwa hiyo tunamuomba angalau ili swala lifike mwisho, tujue kwamba hizo haki ni zipi, zipo au hazipo, ili tu basi tuache, tujue kama huyu mzee alichokifanya alifanya sadaka tujalia, kwa sababu unapofanya jambo unafanya ili likusaidie wewe na familia yako.
Familia.
Lakini sasa unakuta yeye amefanya jambo ambalo yeye hanufaiki nalo hata kidogo, matokeo yake linamletea matatizo zaidi, na ukijaribu kulifuatilia watu wanakujibu wanavyojua wao. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, hili jambo tunaomba ili ikiwezekana lifike mwisho, tujue kwamba hizo haki za huyu mvumbuzi zipo. Kama zipo tuzipate, kama hazipo basi tujue.